Bwana, hii mechi ya Man City na Arsenal tarehe 28 mwezi wa 8.
Mhm. Mhm.
Si ndio?
Ndio maana yake.
Juma tarehe 28 mwezi wa 8.
Hii Jumamosi. Mm.
Sasa tarehe 28 mwezi wa 8 ni siku ambayo ina historia kubwa sana na Arsenal
Ya kushinda
kushinda. Watashinda njaa.
au kufungwa. Ha?
Watashinda njaa au wakashinda mjini vitumbuani.
Lakini kumbuka hii ni big mechi.
Tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2011, miaka 10 iliyopita, Man U alimpiga Arsenal 8-2.
Mm.
Siku ile ile ambayo anaenda kucheza na Manchester City.
Kwa Man City anafanya tena mpango ule wa goli 8 kurudi.
Sijajua. Mimi nimeukumbusha tu umma, nimeukumbusha umma wanapoenda kusuka mkeka tarehe 28 mwezi wa 8 ni siku ambayo Arsenal walipigwa 8 miaka 10 iliyopita.
Ndiko nakoelekea, lakini Kwa Guardiola atakubali mwanafunzi wake amfunge au atamwachia ili kutetea kibarua chake?
Atamfunga kamba labda, lakini kuangalia kwa Arteta, timu aliyokuwa nayo, performance ya timu, mchezaji mmoja mmoja, matatizo. Yaani huoni improvement yoyote.
Lakini ukumbuke Arteta mechi alizokutana na Man City, kuna baadhi ya mechi alimwekea ubabe kidogo Guardiola na akamfunga Guardiola. Man City akapigwa.
Sasa si mechi moja tu. Mechi moja. Sasa
Tayari kishaweka historia ya kumpiga mwalimu wake ujue.
fananisha Arsenal wakati Arteta anaingia, anaichukua ile timu.
Ndio. Yeah.
Alitengeneza kuwa timu fulani hivi stable, ngumu kufungika sio nini.
Ehe. Na watu wakaanza kusema
Sasa fananisha Arsenal ile na hii.
hii ni big mechi kwa
Performance, yani performance mechi iliyopita wamecheza big match, wamecheza, wamepigwa kwao 2-2.
yeah. Kuna watu wakuwepo kama Lacazette, Aubameyang kaingia dakika za mwisho.
Nani?
Kwa hiyo wakuwepo wazoefu waliweza kujaribu kuweka vijana ambao waliwaamini.
Bwana wewe, bwana wewe.
Lakini Arsenal mechi iliyopita alikuwa na uwezo wa kurudisha goli kwa Chelsea kama uliona, hawakuwa tu makini. Kwa hiyo hata Man City mimi ninavyomuona sio yule Man City wa msimu ule.
Hawawezi.
Kidogo naona kama watu wakina Sterling gani pale wamepwaya.
Man City kafungwa mechi ya kwanza na Tottenham, si ndio? City amepigwa na Spurs.
Ambao hamna mtu alitegemea atafungwa ile mechi.
Wakasema fine. Mechi ambazo Arsenal anapoteza dhidi ya Brentford, Man City kampa Norwich ngapi?
Yeah.
Mkono.
Norwich ameshachoka, kumbuka katoka kupigwa na River
Brentford katokea wapi?
na Bradford kapanda daraja.
Kapanda daraja. Norwich katokea wapi?
Norwich kapanda daraja, lakini Norwich kumbuka aishachoshwa na Liverpool.
Sasa Norwich kacheza na bingwa wa mwaka juzi na bingwa msimu uliopita. Yaani amekutana na mabingwa wamekaa hivi.
Ehe. Sasa anatokaje? Lakini wale
Lakini Brentford, Arsenal, status ya Arsenal, hizi timu zinapoingia lazima Arsenal awe mkubwa dhidi ya vitimu kama hivi, hizi timu ndogo.
Ila lakini hii mechi watu wengi wanampa sana Man City, lakini lolote inaweza ikatokea. Sasa mimi nikiangalia ni big mechi.
Huwezi kumpa Arsenal hii mechi bana. Mimi nikabetike sio nimpe Arsenal?
Asilimia 60 unampa nani Man City, lakini 50 40 anachukua nani?
40 mbona unampa nyingi? Asilimia 80 Man City, asilimia 80 Man City, asilimia 20 Arsenal.
Ni big mechi kwa sababu kuna watu mechi tutaona ndani ya nyumba ambayo tujaona mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo kidogo mechi itakuwa mishikishiki.
Itakuwa ngumu.
Hata kama Guardiola atapata ushindi, lakini itakuwa kwa shida sana.